Ikiwa leo ni Aprili 9 ya mwaka wa 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili siyo jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninachukua nafasi hii kukukaribisha katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Na kabla tujalianza somo letu asubuhi njema hii ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na rehema zako maishani mwetu. Ninasema asante kwa sababu unatupenda. Ninasema asante kwa sababu unatujali. Na ninakushukuru kwa sababu ya kifo cha mwanao pale msalabani, maana kwa hicho wanadamu tunapata ondoleo la dhambi. Asubuhi ya leo tulipokuja miguuni pako tu wa dhambi na hatustahili hata kuitwa wana wako, lakini kwa sababu ya damu iliyomwagika pale msalabani, ile nguvu ya msalaba inatupatia msamaha wa dhambi. Enda nasi tunapojifunza somo hili asubuhi ya leo, katupatie upatanisho mkamilifu, na jina lako lidumu kutukuzwa sasa na hata milele. Amina. Somo la leo linasema upatanisho mkamilifu. Limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 na ile aya 11. Neno la Mungu linasema, wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Utoshelevu wa Kristo usio na kikomo unaonyeshwa kwa kuzibeba kwake dhambi za ulimwengu mzima. Anachukua nafasi mbili za mtoa sadaka na sadaka yenyewe, kuhani na kafara. Katika upatanisho unaofanywa kwa ajili yake, aaminie huona upana huo na urefu na kimo na kina cha ufanisi. Anaona ukamilifu huo wa wokovu ulioinuliwa kwa gharama isiyo na kikomo, kiasi kwamba nafsi yake imejaa sifa na shukrani. Anaona kama vile katika kioo utukufu wa Bwana, na anabadilishwa kuwa mfano sawa na Roho wa Bwana. Kuhani mkuu ametoa dhabihu pekee ambao ni yenye thamani kuu. Uvumba unaotolewa sasa na wanadamu, umati unaosemwa kwa ajili ya ukombozi wa roho kutoka mahali pa mateso ya muda, haufai hata kidogo kwa Mungu. Madhabahu na dhabihu zote, mapokeo na uvumbuzi ambao mwanadamu wanatamani kupata wokovu ni makosa. Yesu ndiye mbeba dhambi pekee, dhabihu pekee ya dhambi. Mapadri na watawala hawana haki ya kusimama kati ya Kristo na roho alizozifia, kana kwamba wamewekewa sifa za Mwokozi na kuwa na uwezo wa kusamehe makosa na dhambi. Wao wenyewe ni wenye dhambi, wao ni wanadamu tu. Maombi na maungamo yanapaswa kutolewa tu kwa yeye ambaye ameingia mara moja tu katika patakatifu. Kristo ametangaza, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na ile aya ya kwanza. Atawaokoa kabisa wote wanaokuja kwake kwa imani. Kaka mkubwa wa jamii yetu yupo karibu na kiti cha enzi cha milele. Anaitazama kila nafsi inayoelekeza uso wake kwake kama Mwokozi. Mzigo mzito sana tunaoubeba ni mzigo wa dhambi. Atauchukua mzigo huo kutoka katika mabega yetu yaliyochoka. Atatupatia pumziko. Mzigo wa mahangaiko na huzuni pia ataubeba. Anatualika tumtwike yeye mahangaiko yetu yote, kwa maana yeye hutubeba moyoni mwake. Hii ni Aprili 9 ya mwaka 2024. Mada ya leo inasema upatanisho mkamilifu. Tumeona upatanisho pekee ambao huu mkamilifu unatoka kwa Yesu, yeye ambaye ni kuhani na kafara. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa pamoja nawe sasa na hata milele. Amina.